Walikwisha toka, wanamwambia yule mfalme Nebukadreza, litakalotokea na litokee, sisi tuko tayari kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Tuko tayari. Ndio maana watu walikuwa tayari kufa, maana wametoa miili yao, imekuwa dhabihu, imekuwa sadaka takatifu kwa Bwana. Haleluya! Yaani shetani akishagundua huyu mtu amejitoa kwa Mungu, sio rahisi kumgusa, sio rahisi kutumia mwili wake kufanya uzinzi, kufanya uasherati, kufanya mambo machafu, sio rahisi, maana yeye tayari mwili wake huu ni sadaka kwa Bwana.
Amen.
Mtu wa Mungu, utoe mwili wako uwe sadaka kwa Bwana. Niliwahi kusema, hebu malizia kusoma hapo.
Takatifu ya kumpendeza Mungu
Ya kumpendeza Mungu, Hiyo ndiyo ibada yenye nini?
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Maana. Unapojitoa maandiko yanasema mwili huwa unakufa, halafu roho inakuwa na nguvu. Amen. Unatembea huko mwilini, lakini mwili hauna mamlaka, bali roho ndio ina ukontrol nini? Mwili. Roho wa Mungu atakwambia huu ni wakati wa kwenda kwenye kufunga. Yaani utashangaa automatically tu unaenda kwenye bila maswali, maana roho inatawala nini? Mwili. Lakini mwili ukitawala roho, mambo yanakuwa kinyume, yanakuwa magumu, mtu wa Mungu.